Good evening, ladies and gentlemen. Thank you so much. Ladies and gentlemen, when I was growing up, I really wanted to be an advocate, and God made sure that I am one. The reason why I wanted to be an advocate was because when I was selling chang'aa in our house, and on a serious note, we were being arrested, mom arrested, beaten, clients arrested. I was equally being arrested. That a night to my KCSE biology practicals, I was arrested. And it was quite unfortunate. But I realized, and I really wanted that profession that would help me, would make me help those who are selling chang'aa and those who are drinking chang'aa. So I'm in the right profession. And that is why, as an advocate, as a litigator, that is why I've decided to be a defender of justice. I've decided to fight for the less privileged and the disadvantaged in the society. And I've decided to help the meek and the weak in the society. But ladies and gentlemen, I've come to learn one thing in this profession. I've been here, I think, less than 2 months, but I've come to learn that indeed it is the judges and the magistrates who are always on trial, because both the parties, other parties know the truth. Otherwise, thank you and God bless you all. As I sit down, let me take this opportunity.
Vijana wa power. Ikiwa dunia mzima watu wanasomea AI, AI inaitwa artificial intelligence. Dunia nzima watu wanaenda kwa AI. Bwana William Samoei Ruto anasema watoto wetu wafunzwe kazi ya kushona, watoto wetu wafunzwe kazi ya kuvua samaki, watoto wetu wafunzwe kazi ya ufundi pale chini. Hatujakataa Bwana William Ruto, lakini rudisha wanafunzi wetu shule ili waendelee wakuwe international level, waende kusoma AI ili tuende technology yetu iende mbele.
Hiyo hiyo
Hakuna vile kama nchi tunaenda mbele na wanafunzi wetu wako nyumbani. Vijana power, vijana tialala.
power.
Tunaambia hivi Bwana Rais, next week with due respect, let students go back to their universities. Let our lecturers go back to work. Lecturers wako njaa, lecturers wanaumia mpaka wanashindwa kulipa rent, wengine wanashindwa kuweka mafuta kwa magari zao, wengine wanashindwa mpaka kukula kwa nyumba kwa sababu Bwana William Ruto umekataa kulipa lecturers.
Hata wengine wamefungiwa manyumba.
Wewe wengine wamefungiwa manyumba, wewe uko na PhD. Ikiwa kweli Bwana William Ruto ako na PhD, William Ruto ako na PhD, William Ruto ako na PhD.
Ya uongo. Ya uongo.
William Ruto,
Ya uongo. PhD ya kuku.
wewe tunashuku PhD yako.
PhD ya kuku hiyo.
We are doubting your PhD.
Hiyo ni PhD ya ngoho.
If you are a PhD holder, then respect the dons.
Rura chamu kwenda wewe.
Respect the dons.
Mwalimu wake
Respect walimu wa universities.
Yes.
Hao ni PhD holders. PhD holders wapewe heshima.
na walimfunza yeye pia,
Kabisa.
Wewe kama wewe ni PhD holder na unaheshimu hauna heshimu kwa walimu, tunasema wewe respect the lecturers of this country.
mwalimu wake
Kabisa.
Those are professors, they deserve to be paid. If you are a PhD holder, as you are saying it, ati ulisomea kilimo.
Kabisa.
Ulisoma kilimo gani na unaleta fertilizer free?
ya matawi, digrii ya matawi.
Ulisoma kilimo gani wewe Bwana William Ruto? Tunakwambia wewe pay lecturers with immediate effect.
One term president.
Haya, nataka kupika tu suluta kamili alafu. Maprofesa, Ruto sikie maprofesa sasa.
Aya, vijana power, bunge kivi kivi.
Power.
Asante sana. Jina yangu mimi ni Daktari Charles Kivua, mhadhiri Chuo Kikuu cha Nairobi Main Campus, na hapa tumekuja Bunge la Mwananchi Jacaranda kutangaza kesi yetu, kwa sababu hii Bunge la Mwananchi ndio iko na masikio.
Kabisa.
Ile bunge ingine ya Kasongo ya kununua hatuna imani na hiyo. Hiyo ni bunge imegonjeka, bunge imekuwa na panya, vile wanaongea mambo ya isaidii mwananchi.
Kabisa.
Na sasa ndio tumekuja hapa, nimeona mpaka tuko na deputy president wa Bunge la Wananchi, tuko na Women rep ya bunge la wananchi hapa sasa.
Kabisa. Women rep. Mrembo nyuma na mbele.
Kwa upande ya mgomo ya wahadhiri, mahali ambao mimi ni mmoja wao, wazazi wanaumia, wanafunzi wanaumia, wahadhiri wanaumia, wafanyikazi wanaumia. Hakuna faida mtu yeyote amepata hapo, ni shida tupu na kuumia na kilio, machozi Kenya mzima. Vyuo vingine vimeanza kufungwa. Tumeona barua ya Jomo Kenyatta imetoka jana, imeambia watoto waende nyumbani kesho Sunday. Haya, imagine ni kugumu hiyo fare kwenda nyumbani. Wazazi amelipa rent, amelipa fees na mtoto anaenda nyumbani. Tukikaa kidogo tunaambiwa tena warudi. Mzazi anaendelea kuumia. Chuo kikuu cha Moi pia niliona kilifungwa. Watoto wanaendelea kupata shida. Ni kilio, hakuna faida kwa mtu yeyote. Tuseme hata kama wewe ni baba yetu, baba taifa, ile pesa ambayo unaharibu kila mahali, tunaona Kindiki ako hewani anatembea na bilioni 3 kila wiki.
Hey.
Hiyo pesa ya walimu wa chuo, wafanyikazi wa chuo wanahitaji. Hizo ni wiki 3 za Kindiki akisimamisha safari zake wiki 3.
Kabisa.
Hizo pesa zinatosha kulipa wahadhiri, zitoshe
Profesa.
Profesa, maji mazuri tunaongea.
hiyo sasa.
Asante Profesa.
Alafu nashangaa kama president wetu Ruto ambaye tulichagua tukasema wewe ni msomi kama sisi, wewe ni daktari na umejua faida ya maisha.
Daktari wa matawa.
Sijui kama unataka tuachane na masomo tuende tukafanye ile Sundinomics, Sundiengineering, ile maneno Sudi anasema kuunganisha.
Daktari Bure.
Tuachane na masomo ya chuo tuende sasa tukafanye biashara ya kuunganisha ile ya Sudi. Uniambie ni nchi gani imewahi endelea duniani kama elimu imemalizwa, kama madaktari hawana pesa na afya imemalizwa? Niambie ni nchi gani imewahi pelekwa mbele na bila masomo, imewahi pelekwa mbele na hii economics ya Sudi hii ya kuunganisha waya? Uniambie ni nchi gani hiyo? Tafadhali rais wetu tunakuomba,
Hatumupembelezi, atoe pesa.
waadhiri wafanyikazi wa vyuo vikuu vya Kenya uwalipe tu hiyo pesa kidogo. Simamisha hii safari za Kindiki wiki 3 tu, hiyo pesa inatosha kulipa. Na mnasemaje vijana?
One term. Ruto, kama upeani pesa malecturers, you are one term.
Vijana power!
Na movement imeanza.
Vijana power!
Power.
Haya, ndio kwa sasa.
Asante sana. Vijana power.
Power.
Wewe William Samoei Ruto, tulisikia juzi ukisema ya kwamba wewe ulikuwa tu na Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anakutisha wakati wa election. Tunataka kuambia wewe William Samoei Ruto ya kwamba it is you versus the people. It is you versus what?
The people.
The people.
It is you versus the people.
Yes.
Kama Raila Amolo Odinga yuko, ujue Wakenya wamechoka. Punda imechoka, amejachoka.
Mechoka.
Punda imechoka, amejachoka.
Mechoka.
Tunaambia William Samoei Ruto ya kwamba Kenyans have said no and we are still saying no, na tunasema wewe ni one term.
Kabisa.
Ikiwa lecturers wa university wamekaa nyumbani, ikiwa mpaka kanjo huwezi lipa, ikiwa mpaka madaktari huwezi lipa, tunakwambia wewe Ruto, count 2 years zako uende nyumbani, kwa sababu umeshindwa kazi. There's no way tunasema tuko na president. Wewe na Suluhu ni kitu moja. Ruto na Suluhu ni kitu gani?
Moja.
Ruto na Suluhu ni kitu gani?
Moja.
Na tunasema vile watu wa Tanzania wanatoa Suluhu. Suluhu tulifikiria wewe unaleta Suluhu pale Tanzania, lakini wewe umeshindwa kazi, na tunataka opposition leader akuwe released. Asipokuwa released, sisi kama Wakenya tutavuka boda. Tutavuka nini?
Moja.
Tutavuka boda, tusimame na wenzetu pale Tanzania, tuingie pale Tanzania, tuambie wewe mama, kama mimba inakusumbua enda ward, enda ukazae, wachana na uongozi.
Hapo.
Ikiwa wewe ni mama ambaye ni bibi watatu na unanyanyasa Tanzania mzima, tunakwambia wewe Suluhu, wewe pack and leave.
And go.
Pack and go.
Dikteta.
Ikiwa hapa nchi yetu tungependa kuambia Rais William Samoei Ruto, tunataka wanafunzi wetu warudi shuleni.
Amini dada amerudi.
Ikiwa mnashindwa kulipa 7.9 billion. What is 7.9 billion? Juzi ulitoa 20 billion pale Kakamega kwa affordable housing. Wale ambaye wanalipa nyumba, wale ambaye mishahara yao inakatwa kulipa nyumba, Rais William Samoei Ruto amekataa kuwalipa. Vijana power!
Power!
Vijana power!
Power!
Tunaambia Ruto hivi, pay lecturers with immediate effect.
Aende. Effect.
We want to see our students back. Comrades power!
Power!
Comrades power!
Power!
Tunaambia William Samoei Ruto 7.9 billion ilipwe mara moja.
Hey! Kasongo.
Hatutaki hiyo pesa ilipwe pole pole. Lipa lecturers pesa yao kwa jumla mara moja. La sivyo, ile pesa unakata ya affordable housing, hiyo pesa hakuna haja ukate kwa payslip ya walimu. Ikiwa wewe huwezi lipa walimu 7.9 billion. Wazazi wamelipa karo, wazazi wamelipa rent, wazazi wanatuma pale pesa ili wanafunzi wasome. Wanafunzi wamekaa nyumbani karibu wiki, miezi 3. Miezi 3 wanafunzi wetu wasomi. Tunaambia Bwana William Ruto, there's no way our students will continue staying at home. You have one condition, pay lecturers 7.9 billion. Hatutakubali wanafunzi wetu waendelee kushika mimba. Hatutakubali wanafunzi wetu waende kutumia pombe. Hatutakubali wanafunzi wetu waingie kwa drugs kwa sababu wanafunzi wamekosa kwenda shule, wako idle.
Sababu ya Kasongo.
Tunaambia Ruto hivi, ikiwa ulitoa pesa ya Nyota, hiyo pesa ya Nyota ukasambaza pale, kwa nini huwezi toa 7.9 billion ili wanafunzi wetu warudi madarasa, ili wanafunzi wetu wasome? Na wewe Ogamba, iko CS mwingine anaitwa Julius Ogamba. Wakenya power! Wakenya power! Huyu CS Julius Ogamba, wewe umeshindwa kazi, pack, leave that ministry with immediate effect. Wanafunzi wanakaa nyumbani na wewe ni CS. Umeshindwa mpaka kuconvince president kulipa walimu pesa yao. Wewe bwana CS Ogamba, tunakuambia resign and leave ukiwa na PS wako.
Aenda apande ndizi.
La, kama you cannot do that, tunataka Monday next week. Tunasema next week Monday. Vijana power.
Yes. Power State House.
Next week Monday tunasema wanafunzi wetu warudi shule. Wasiporudi shule, kama wazazi, kama vijana, kama wananchi, tutatoka nje nchi mzima.
Mpaka State House.
Vijana power!
Power.
Vijana power!
Power.
Tutatoka nchi mzima demanding justice for lecturers, justice for universities staff.
Thank you. Kabisa.
Ikiwa bangi na zile madawa mnashika 8 billion, hiyo deal ilikuwa ifanywe hivyo ikakataa. Wakati deal ilikataa kuingia, mkashika 8 billion na drugs. Ikiwa mnafanya deal moja tu safi, 8 billion inaingia. Kwa nini msilipe lecturers 7.9 billion? Hiyo pesa ni kidogo sana Bwana William Ruto. Na kama wewe unapenda watoto wetu wa Kenya, kama wewe unapenda maGen Zs, make sure wanafunzi wamerudi shule next week. Na comrades power, comrades power.
Power.
Na wanafunzi wakirudi pale shule wamekaa nyumbani 2 months, tunataka wanafunzi wetu warudishiwe pesa ya rent, warudishiwe pesa ile wamespend, ile pesa wameharibu wakiwa nyumbani miezi 2.
Power. Yes.
Ikiwa ni HELB irudishwe, ikiwa ni rent ulipe.
Hapo. Kasongo amesikia.
Kasongo, ikiwa ni bill za wanafunzi tunasema wewe hiyo bill unaenda kugharamia kwa sababu umekaa nyumbani. Niko na mwalimu hapa kuja sema profesa. Profesa ongea.
Haya.